Nataka kumwambia hivi, hiyo kesi hata ungesimamia, ungeachana nayo. Juu tunajua vizuri Wakikuyu na biashara zao wanawake. Ujinga gani hiyo? Mumekaa na mtu for long time, then unakuja kusema wewe ndio unayejua baba mtoto, which means babu unakuwa anajua umuhimu ama hakulala na wewe. Shame on you Wakikuyu. Nataka kuambia leo, shame on you. Na hiyo kitu ija trend. Na mimi nataka kuambia leo, mimi naamkanga saa 7, saa 6 usiku. Naanza kufuatilia news nikiwa nimekaa mtandaoni. So mimi naambia huyo mwanamke anaitwa sijui ni Muthoni, sijui nani, nataka kumwambia hivi. Biashara zako vile ulikuwa unafikiria hazikufaulu. Ndio sababu kuja useme wewe ndio unajua baba mtoto mkiwa mna divorce. Na nataka kuambia Babu Owino, hiyo ilikuwa ni takataka ya mtu na ni pepo ya mtu, na tunajua vizuri wanawake wa Kikuyu wao ndio walioona shetani na macho life life. Ndio kwa sababu vitu wakifanya wanafanyanga vitu zingine, alafu zinakuja kwa media wanaanza kuweka vitu za ujinga. So sisi si wajinga na Wajaluo si wajinga, Waluo si wajinga. Kitu yenye tumeona na yenye nimeona, mimi nataka kuambia huyo mwanamke akiwa na familia yake kama wazazi wake wako, huyo mwanamke hakukuja kwa ndoa. Huyo mwanamke alikuja kwa biashara, alikuwa amekuja kwa biashara. Ni kama ulikuwa umekuja kumaliza Babu Owino. Sorry for that. Sorry for that and sorry for you. Because hakuna vyenye unaweza kaa na mtu ama ni Gachagua amekutumia ama alikutumia ndio kuja uongee vitu zenye ulikuwa unaongea, hizo vitu zenye ulikuwa mnaongea. Bwana Babu Owino, be strong. You are a man and a man was ready to die. Huyu mwanamke hakukuja kwa maisha yako. Huyu mwanamke alikuja juu ya biashara. So mimi nataka kuambia hivi Babu Owino, najua vizuri pia wewe ukosi mtu, uko na mtu, na kama uko na mtu, wachana na hii takataka iende. Ilikuwa imekuja juu ya pesa, wacha iende. Chukua mwanamke mwingine weka kwa nyumba. Na sasa hivi nataka kuambia wanaume Luhya, Jaluo na tribe zingine, nikiweka side wa Kikuyu, nataka kuambia hivi, Mkikuyu mwanamke si mtu wa kuoa, ule ni mtu wa biashara. Hiyo ndio kitu nataka nikwambie. Chukua tribe yako kama wewe Mjaluo, chukua tribe yako, muoe, hata kama ni kichwa ngumu, mtaongea na yeye lugha mnaelewana na yeye. Lakini hizi lugha zenye mnaenda mnachukua, mnaongea na yeye Kiswahili sijui nini, anaweza kuja na mama mkwe kwa nyumba mnatengeneza, anaanza kugoroga Kikuyu, ujua anakupangia nini. Like this lady, shame on you John, na nitakufuatilia. Shame on you Babu Owino, nakwambia ukweli, be strong, usikuwe na stress ati juu ya mwanamke. Hata mtu sijui nani aliachwa, wewe na wewe, si ati mtu akisema maneno ya kudivorce isikuwe ni shida. Divorce Wakikuyu ni kama takataka, ni watu wenye wanapelekwa na maji na mtaro. Hakuna kitu tunaweza waamini. Ni wale watu wanapelekwa na maji, si watu wa kutegemea. Sisi wenyewe tutajitegemea. Lakini huyo mwanamke namwambia hivi, kama ni mwanaume alikudanganya na ni mwanasiasa alikudanganya, hata kwa maisha yako unaenda kuumia.